Huyo kwanza hapo alipo ana degedege. Ah, sasa wewe nenda naye siku moja unaenda kwa mama, utakuingia naye ndani.
Degedege.
Ukilala naye kakufia, shauri yako. Mimi sikujui nakubadilikia yani dakika sifuri tu.
Mama.
Poa vipi shem? Safi kwema? Fresh. Karibuni.
Asante.
Karibu shem.
Asante.
Karibu sana bwana, jisikia upo nyumbani. Naona kwa mara nyingine tena. Ah. Ah. Ah, ni mpenzi wako? Huyo. Ah, hongera bwana. Ni brother yake mimi.
Ah, hamna shida shemeji.
Karibu, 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 karibu kae hapo. Karibu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani sana. Ndio mdogo wangu. Hata soda shemeji.
Hamna shida, niko sawa.
Eh? Ah. Mchukue kinywaji bwana anywe. Ah. Wewe sikilize mimi. Kwanza wewe utamuoa kweli wewe unamuongopea ongopea tu? Kweli? Apia. Sawa. Sasa wako huyu ni muone analialia. Moyo wako. Sawa, mimi sina kujua, mimi namjua huyu.
Usijali shemeji, maana sawa.
Haya, sawa, hamna shida shemeji. Kweli? Huyu utomlizaliza huyu? Ah, shemeji naye unampenda kweli?
Acha kushinda nampenda. Nampenda ila kabisa.
Shemeji kweli unachosema eh?
Sawa. Kama ingekuwa simpendi shemeji ningekuja naye hapa.
Hamna, unajua kuna mtu mwingine unajua una mtu kilema lakini unaona ngoja nimsaidie bwana. Sio yaani shemeji jinsi ulivyovumbika hivyo unatembeaje na buku?
Hamna, unajua siku zote kwamba majaribu hayampati mtu yoyote. Na majaribu ni ya kupita tu, sio kwamba majaribu yake hayo alopewa ndio kwamba ishindwe asipendwe, hapana.
Ah, oh. Sasa atakusaidia nini hata ukipita barabarani watu wawili mnaongozana hata pipi asikioni, asikii chochote yani hapa. Anakupa nini tu yani? Nga mtoto mzuri kama watu kama sisi.